Kuna mushkili hapo, muelezee vizuri. Kwa nini Muislamu wa kwanza ni mwanamke na Uislamu na mafundisho yake mwanamke hafai kuongoza? Utakuja kuniambia mwalimu kifika hapo. Utakuja kuniambia vizuri. Lakini kuna andiko ambalo linatumiwa sana sana katika 3:19. Katika Farsi hapa inasema kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo andiko imechanganyiwa mambo ambayo hayako katika matini ya Kiarabu. Neno ya haki haiko. Kiarabu inasema inna dina inda Allaha alislam. Bila shaka dini mbele si dini ya haki. Haki iko wapi? Mbona mmeongezea? Mnaongeza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini muongeze maneno ya Mwenyezi Mungu? Nitakaa popote. Kwa nini muongezee Mungu maneno? Kwa hivyo sasa wengine wanaambia usonge huku, wengine usonge kule. Aya, sawa. Hapo sawa. Bado dakika ngapi? Bado dakika 5, bado dakika 2. Bado dakika 2. Ah, sawa sawa. Kwa hivyo nimeshaweka wazi. Nimetangulia kusema kwamba Ibrahimu kama Qur'an inavyosema alikuwa ni mkubwa wa Mayahudi, si mkubwa wa Waislamu. Nimeshaweka ndani ya Qur'an. Nikatoa Isa. Isa pia alikuwa ni hao hao wakubwa wa Mayahudi. Nimeshatoa. Lakini unaweza kujiuliza kama ni wakubwa wa Mayahudi, mbona sisi tukawa Wakristo? Na kujibu katika Galatia 2:26, soma hapo. Wagalatia 2:26. Kwa nini sisi tuwe Wakristo na wale? Je, kuna tofauti ya Mkristo na Myahudi na vitu kama hizo? Soma hiyo.
Wagalatia 2 ngapi?
26 haraka haraka.
2:26.
Inasemaje?
Inasema 2:26 Wagalatia.
Haraka haraka.
2:20 Wagalatia.
Na 6. Wagalatia 26.
2 Haifiki.
Wagalatia 3:26 basi.
Bana, mimi hapa kompyuta. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa naam, kwa njia, endelea, katika Kristo Yesu.
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Yeyote aliyebatizwa katika Kristo
mmefaa Kristo. Hapana Myahudi, hapana Myahudi wala Myunani,
hapana Myahudi. Kwa hivyo sisi wa Kristo hakuna kusema huyu ni Myahudi wala Myunani, endelea.
hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa pamoja katika Kristo Yesu.
Wala huru, endelea. Endelea. Kwa sababu sisi sote tumekuwa Wakristo, hakuna kusema huyu ni Myahudi wala Myunani, sisi sote. Kwa hivyo kama Ibrahimu alikuwa mkubwa wa Mayahudi, hatutaki kujua. Sisi sote ambao tumemwamini Kristo tumekuwa wamoja katika Kristo, endelea.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Na kama ninyi ni Wakristo na warithi Kwa hivyo sisi kama Ibrahimu alikuwa mkubwa wa Mayahudi, Musa alikuwa, sisi yeyote aliyebatizwa amekuwa pamoja na Kristo, na kama sisi ni Wakristo tuko sawa sawa na Ibrahimu. Lakini Waislamu na Mayahudi ni maadui. 5:82 Qur'an, Surati Maida, piga farsi.
5:82 the Holy Quran.
Je, Waislamu na Mayahudi ni marafiki ama ni maadui?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Endelea.
5:82, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ni kina nani? Tulia. Kwa hivyo Mayahudi ni maadui kwa Waislamu, Qur'ani imesema. Na Musa alikuwa mkubwa wa Mayahudi, Qur'ani imesema. Ina maana huyo Musa ni adui wa Waislamu kwa lugha iliyo safi kabisa. Maana Qur'ani inasema Waislamu ni maadui kwa Mayahudi. Unaona? Muda umeisha. Aya, shukrani. Nitakuja kwa dakika 10. Leo ni introduction tu, hakuna mambo mengi.
Aya, naona mtoto wa mchungaji anajaribu kupambana na hiyo kanisa lako la maboksi, vile kinyesha itaenda nalo, hajathibitisha kama Kristo ni dini. Hapa analalamika tu, namuona analalamika kama hata huko nsiende. Ningekuwa hapa leo simama uwanjani hapo, mimi sikubembelezani, si unajua. Sheikh Idris, dakika 5 kuzawazisha 5.
Tano tano time.
Kuna maswali pia,
Time.
dakika 10. Ndio, kuna maswali pia. Haya, dakika 10.
Kukurukakara ndio poa.
Oh, hai tayari.
Iko sawa.
Wapi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza tumshukuru Allah, kisha tumtakia rehema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tatu, tunamsikitikia aliyekuwa amesimama hapa kwa kuogopa kukaa katikati, anakimbilia kule kuja na viatu katika mkutano. Unajua saa nyingine mtihani. Yaani huyu kunilinganisha mimi pande, kwa sababu anachodai yeye kwamba Yesu ndiyo njia. Kwa hiyo dini yake huyu ni Yesu, na hajathibitisha hiyo dini hiyo imesajiliwa mwaka gani, kwa sababu hao huchukua vitambulisho pia. Wakienda wanauliza dini yako gani, anasema mimi ni Mkristo mtu, dini yangu ni Ukristo. Leo kwa sababu tutamdai aya hapa ya kuthibitisha Ukristo ni dini, akasema hapana, mimi ni dini yangu mimi ni njia. Akatoa 14 14 6 kitabu cha Yohana. Hebu anzia pale 14:6 Yohana. Chukua mtu mwingine achukue video yako hiyo.
Aya, niko sawa. 14 ngapi mwalimu?
6, twende.
14:6. So dakta 14 nambari 6. Naye inasema 14:6 inasema nikupe 5 sio?
Wewe anzia 5 nipe raha. Harakisha mzee.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Nini? Safi. Hapa Tomaso ndiye anauliza, anataka kuijua njia. Anamuuliza Yesu, wewe Yesu, unakoelekea sisi hatuna habari nako, sisi wanafunzi wako tutajuaje njia?
Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Tomaso, anamwambia subiri.
mimi ndimi njia
Yesu anamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, na kweli, endelea, na uzima, endelea.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndugu yangu anasema hiyo ndio dini yangu. Hiyo sasa ndio dini yake. Dini yake ni njia, na njia yenyewe ni Yesu. Sasa nenda akachukua kitambulisho siku hiyo, unaulizwa dini yako useme ni Yesu. Wewe yani ulizwa dini yako useme ni Yesu, hapa hutaeleweka. Hiyo dini anahitaji leo, kwa sababu kuna Waislamu hapa. Ikiwa atasema dini yangu mimi ni Ukristo, tutamtaka aya pale, na tukimtaka aya huyu atatoa jasho huyu. Ndio maana akakimbilia kwa njia na kuja kwa njia, nisubiri huko. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wasomi wote andiko hili kwanza wanatulia. Yesu anazungumzia neno njia katika andiko hili mara mbili. Anazungumza neno kweli mara moja, anazungumza neno uzima mara moja, na njia imerudiwa mara mbili. Hii njia Yesu hakuwahi kuitaja. Ndio maana 12:14 kitabu cha Marko aliyetoa mwalimu wangu. Narudi tena hapo 12:14 Marko.
12 12:14 Marko inasema 12 tuanzie 13.
Twende tumtie chuoni mtoto. Yaani mimi kunilinganisha naye. Wewe sitaki 13, 12:14 Marko.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli,
Safi. Nini? Sisi tuna hakika wewe Bwana Yesu kwamba asili yako wewe huna sifa ya urongo, wewe ni msema kweli. Endelea.
wala haujali cheo cha mtu,
Huna tabia ya kumwangalia mtu anafanyia wapi kazi na cheo chake ni gani, hiyo sio sifa yako.
kwa maana hautazami sura za watu,
Endelea. Kwa maana huna tabia ya kuangalia watu usoni. Kwa nini?
lakini katika
Lakini katika kweli
kweli waifundisha njia ya Mungu.
safi njia ya Mungu. Huyo angekuja aseme, aje atoe jibu hilo kwamba hii njia Yesu anayokusudia ni njia gani, ili iwe dini yako hiyo njia ni gani? Akawaacha pending yao, amewacha njia panda na hai. Alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawakuta jamaa anahangaika kuitafuta njia. Alipofika Mtume Muhammad kupitia Qur'ani, akaja akaweka mambo sawa katika sura ya 6 aya ya 126 Qur'ani. Harakisha.
Qur'ani sura Nambari
Sura ya 6 aya 126. Twende.
aya inasema 126, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Ndio. Safi.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia
Rudia tena. Maliza umkere huyo. Aha.
ya Mola wako iliyonyooka.
Safi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ungekuja na vitu kama hivyo, lakini namhurumia huyu, bado anajifunza, sio? Kesho atakataa kuja hapa. Hiyo njia Yesu kahai hajaeleza wafuasi wake. Nabii Muhammad kamwambia Yesu, uliwaacha njia panda hao, mimi nakuja kuweka mambo safi, niwaeleze watu kwamba njia iliyokusudiwa ni dini ya Uislamu. Kijana anakuja kwa Wayahudi. Wayahudi ni kabila, hiyo sio maana yetu leo. Kaka, kwanza kuwa makini. Uyahudi unaozungumza ni kabila ya watu. Leo hatujadili makabila hapa, tunataka kujua kati ya Uislamu na Ukristo ipi dini ya kweli? Kaja na vitabu hapa, na ningeweka mkataba kwamba tuje na vitabu, ungesema tuje na
Hebu 5:47 baruani 5:47. Nataka nifundishe mzee. Sasa saa hii nimesimama kama mimi sasa. 5:47 twende sasa hivyo hivyo. Piga 5:47 fafanuzi wake moja kwa moja. 47.
5:47 the Old Quran.
Endelea.
Haya, nimeipata 5:47 umesema ni
Piga ufafanuzi wake moja kwa moja.
Bismillahirrahmanirrahim. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili,
Na sisi wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, endelea.
wa Kristo.
Wakristo na Waislamu. Soma hiyo vizuri.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, watu wa Injili, wa Kristo.
Na sisi wafuasi wa Isa na Isa, yani dini gani? Dini gani? Kwa hivyo watu wa Injili walikuwa Wakristo, hiyo ni Qur'ani. Mbona umeogopa kusoma hiyo? Watu wa Injili walikuwa Wakristo, mbona hujaambia Waislamu? Unasema wewe mimi nasikitisha. Siwezi sikitisha mbele yako ndugu yangu. Unaona? Kwa hivyo watu wa Injili bado wamekuwa ni Wakristo. Halafu akasema kwamba tunafaa kusoma Biblia na Qur'ani peke yake. Hiyo si elimu ndugu yangu. Qur'ani inatuelekeza vipi? 42:10 Qur'an haraka haraka Farsi. 42:10 Farsi haraka haraka.
42 42:10 upepo ndo baba.
10 42:10 haraka haraka.
42:10 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Qur'ani peke yake haiwezi kufahamu Uislamu, soma hiyo.
Na mkidharafiana katika jambo lolote,
Sikiliza mzee, Qur'ani inasema mkitilafiani katika jambo lolote.
rejesheni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Kirejeeni kitabu cha Qur'ani na nini?
na hadithi za Mtume Muhammad.
Za nani? Kuna Qur'ani peke yake hapo. Qur'ani unasoma, hadithi unasoma na vitabu za wanazuoni lazima zisomwe. Ndio Uislamu umekamilika. Sasa nakuja hapa, oh, ni Qur'ani peke yake. Qur'ani peke yake huwezi kuelewa Uislamu. Hivi unajua kwamba mtume mamake ni Amina? Umetoa aya katika Qur'ani. Mbona Qur'ani haiwezi kuambia? Mpaka uiendee hadithi na vitabu vingine ndio ikwambie hivyo. Uislamu hausimamishwi na Qur'ani peke yake. Huyu mzee sasa ametoka wapi? Lakini acha utamfundisha tu pole pole. Utamfundisha pole pole. Unajua generation ya sasa ndio inajua vitabu kuliko wazee. Sasa mimi naenda Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe tusiwafundishe? Hii ni muhadhara wa amani, elimu inapita. Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Nimesema na nimetoa katika kitabu, imesema kwamba dini maanake ni njia. Sasa huyu anakuja anapinga, huwezi pinga Qur'ani ndugu yangu, na wewe ni Muislamu. Imesema dini maanake ni njia, hiyo imekauka na haipingiki. Kama dini maanake ni njia, Yesu anasema mimi ni njia, unapinga nini? 3:99 sasa ni Imran, haraka haraka. Halafu hiyo al-yawma akmaltu lakum dinakum tutaisoma hii.
3:99 99 the Old Quran anasema 3:99 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Haraka haraka. Safi, sema.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaosilia watu na njia, yani dini
Ehe, kwa nini? Yaani njia maanake ni dini, Qur'ani imesema.
ya Mwenyezi Mungu?
Tulia, njia maanake ni dini. Hiyo ni Qur'ani imesema. Mzee hufai kupinga. Kama umeamua kupinga Qur'ani, ina maana uje kwetu tukuombee sala ya toba uwe Mkristo, kwa sababu sasa ndio kupinga Qur'ani. Lakini kata hivyo utabaki kwa hiyo hiyo Qur'ani. Uislamu na Ukristo. Anasema kwamba Bi Khadija ni mwanamke wa kwanza katika ule umma. Hajasema hivyo. Soma hicho kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 18. Bi Khadija ni Muislamu wa kwanza katika ulimwengu. Kitabu kinasema katika ulimwengu, si katika umma wa Muhammad. Soma hiyo mpaka chini hapo. Halafu ukifika hapa mzee, uirudie tena uitetee.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Basi Ehe. Endelea mpaka chini haraka haraka.
Uso wake
Ehe.
ulikuwa mabruk.
Itabidi usome haraka haraka, endelea.
Hakuwa ndiye mbwi ndiye ng'oo,
Hebu soma hiyo paragrafu nyingine ambayo iko chini.
hakuwa ndiye mbwi ama ng'oo, bali amekuwa ndiye mfunguzi wa mfuatano wa Uislamu.
Ehe. Endelea.
Hata leo wako Waislamu zaidi kuliko milioni 400 duniani.
Endelea chini.
Sasa nitawataja Waislamu wa kwanza kabisa
Sasa kitabu cha sera ya Mtume kinasema nitawataja Waislamu wa kwanza kabisa
wa mwanzo wa kusilimu kwao, mmoja baada ya mmoja, lakini sitawataja wale wasiokuwa na zubir zana.
wa mwanzo kusilimu kwao, mmoja baada ya mwingine wanatajwa. Endelea.
Waislamu wa awali kabisa
Waislamu wa awali kabisa
Bi Khadija bin Khalid pamoja na watoto wake
Bi Khadija bin Khalid pamoja na watoto wake.
na Mtume na aliowasaa kwa waume zake wawili na wa mwanzo.
Endelea haraka haraka mwalimu. Endelea. Endelea mbio mbio tuteremke.
Wale aliowasaa na Mtume baada yao walikuwa wadogo, bado hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini aliyosilimu mama yao ndiye kama wamesilimu na wao, kwani wataondokea juu ya Uislamu tu.
Endelea. Endelea. Ehe. Endelea. Kwa nini? Endelea. Mtume.
Mtume aliamrishwa kuwafundisha dini ya Jumatatu,
Jumatatu
na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yeyote ulimwengu.
na bibi huyu siku ya Jumatatu Hadija anasilimu. Endelea. Endelea. Sikiliza, akafanya ibada akasilimu siku hiyo kabla mtu yeyote kabisa ulimwenguni.
Huyu ndiye aliyefunzwa kweli kweli.
Kwa hivyo inasema kabla mtu yeyote ulimwenguni, Bi Khadija ndio kasilimu, si katika umma wake, mtu yeyote ulimwenguni. Ina maana Bi Khadija Muislamu wa kwanza, kitabu kinasema alikuwa Muislamu wa kwanza kabla mtu yeyote ulimwenguni. Kwa hivyo mzee, mark hii neno ulimwenguni, alikuwa Muislamu wa kwanza, si katika umma wa Muhammad. Usipinde pinde, hiyo ni kitabu cha sera ya Mtume kimeweka wazi Muislamu wa kwanza ni mwanamke ulimwenguni mote, si umma wa Muhammad. Kwa hivyo ukifika hapa pitia hiyo kitabu, na hiyo iko safi kabisa. Mzee we bado bado sana, yaani unafaa uingie darasani kwanza, bado bado kabisa. Kwa hiyo mimi nimeweka wazi habari ya njia, nimeshamaliza. Akatoa 626 ambao katika tafsiri ya Farsi imesema na hii dini ya Uislamu eti ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Tafsiri hiyo unapoenda katika Kiarabu hayasemi hivyo, inasema wa hadha siratu rabbika mustaqima katika lugha ya Kiarabu, na hii ndiyo njia ya Mola wako, si dini ya Uislamu. Kwa hivyo mzee ukifika hapa inukuu kwa Kiarabu, kama utapata dini ya Uislamu huwezi pata, imeongezewa na Wafarisina na wametumia akili zao, hawakutoa katika aya. Kwa hivyo nimesema ukifika hapa njoo niambie nimedanganya, utoe ushahidi, mimi nikutolea ushahidi. Ukristo na Uislamu. Kwa nini tunakataa Uislamu? Anasema kwamba Ukristo si dini. Msomaji 16:125 ufafanuzi wake 16.
10
Halafu amesema Mayahudi si dini. Wewe unaweza kutolea maaya kama yote katika Qur'ani, Yahudi ni dini.
16 ngapi?
125.
16:125.
Soma hiyo hiyo nini?
Inasema haya tena baruani mzee.
Baruani haraka haraka. 16:125. Je, tafsiri mwenyewe ya Qur'ani.
16 inasema waite waelekee kwenye njia ya Mola wako.
125. Inasemaje? Piga tanbihi, piga tanbihi hapo chini.
Ewe nabii.
Imekuwekea alama hapo.
Oh, marama hizi nazo bro.
Soma hayo.
Na jadilieni na watu wa dini zilizotangulia
Na Qur'ani inasema jadiliana na watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa
katika watu wa nini?
Biblia,
Unaona, Qur'ani paka inajua kuna watu wa Biblia. Maliza andiko.
yaani Mayahudi na Wakristo.
Yaani na hapo inasema dini zilizotangulia Mayahudi na Wakristo. Ila anasema Uyahudi si dini, wakati Qur'ani inasema ni dini. Ina maana anapinga Qur'ani. Na ukipinga Qur'ani ina maana kwa mujibu wa Uislamu hufai katika imani ya Kiislamu. Kwa hivyo huyu mzee mtoeni msikitini, huyu atawaharibia. Hafai hata kanyaga msikitini kwa sababu amepinga Qur'ani, na imani ya Kiislamu inakataa mtu apinge Qur'ani, maana ni kumpinga Allah.
Haya, naona muda wake hata zimeisha.
Bwana ngapi? Amesikitika huyu mwenye muda huyu, amesikitika sana.
Muda umeisha. Unajua kijana mdogo ndio maana hata afya yenyewe ndio mgogoro. Yaani dini hana, afya hana. Mgogoro. Hapo tunarudi tunaenda katika kipindi cha maswali.
Mimi niulize swali hapa duniani.
Maswali. Tulia kwanza, maiki igonge hapo kwanza.
Ni mimi nauliza swali.
Si tulie, nitakupa idhini ya kuchukua maiki. Maswali hapa itaulizwa upande wa Kristo, Waislamu wajibu.
Ustaz.
Wataulizwa upande wa Uislamu, Wakristo wajibu.
Unajua mimi sitakangi, natakanga hapa.
Alafu baada ya hapo kukuru kakara, unakaa pale unakangarishwa pale. Mwenyekiti mimi ubishe ndio kikurame. Haya, upande wa Kristo swali. Swali unauliza kwa muda wa dakika 3.
Haya. Swali. Sasa sikilizeni kwa makini, nataka kuuliza swali Waislamu. Na msaidiane hapa. Mnapatia nafasi. Mtafute gomba hapo, tafuteni gomba hapo. Mjibu swali hili. Sasa 62:3 Qur'an. Ule msomaji.
Haya, Qurani gani?
62:3 farsi haraka haraka.
Qurani gani?
62:3. 62:3 Qur'an haraka haraka. Msomaji huyu mtu wa muda timekeeper amenyeshewa.
62:3 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Soma hiyo. Farsi hiyo. Piga 62:3.
Na
Na amemleta. Haraka haraka niulize swali.
amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao,
Walio bado kuungana nao.
na ndiyo sisi Waislamu tumekuja nyuma.
Tulia, tosha tu. Yaani Qur'ani inasema Waislamu mmekuja nyuma. Yaani nyinyi dini yenu na nyinyi, yaani hapa Waislamu mmekuja nyuma. Waliokuja mbele yenu, yaani hii dini ambayo iliwatangulia nyinyi ni dini gani? Kama nyinyi tayari dini yenu ilikuja nyuma, ina maana kulikuwa na dini. Muhitaji hapa ni dini gani? Sawa? Mimi hata nimemaliza swali langu.
Haya, kwenda maiki pale. Waislamu, inna lillahi siba. Yaani anasoma vingine alafu anaongezea vingine. Pale hajasema dini, Waislamu waliotangulia. Yaani watu sio dini. Huyu vipi? Mbona lugha ya kupiga chenga? Kumbe mtoto mdogo chenzi hamna. Bila wazee nyinyi hampo. Sheikh Idris, dakika 5.
Angalia sasa nani kwa sawa tu hilo swali.
Kujibu swali.
Idris, hilo swali liko hivyo arudishwe tu swali ajenge.
Huyo vipi? Huyu wapi?
Hakuna swali amejenga.
Sasa dakika 5 Sheikh.
Na mjini kutega watu.
Haya.
Swali kama hilo siwezi jibu. Arudi ajenge swali.
Haya ndio swali limeulizwa.
Kuuliza swali atoe aya.
Naomba urudie hiyo aya ili nikuonyesheni kwamba hapa sawa na kuchukua tuktuk kisha umwambie ashindane na SGR.
Ukristo tumeona imetangulia. Sasa kusema hii kujenga swali. Mwenyekiti ndo hajibu swali.
Hebu rudia hiyo aya. Nani alikuwa anasema aya? Rudia alafu sikiliza swali aliuliza hapo. Harakisha mwalimu wangu.
62:3 ndio aya iliyoulizwa.
Soma aya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu.
Safi. Endelea. Subiri. Hapa wanataja watu wa madini. Naomba tuelewane, tusione huyu tunamnyanyasa kwa sababu ya mwili wake na mwili wake, ili tuonekane hatumnyanyasi. Wanazungumzia watu hapo wa madini.
Watu
Ikiwa mtu uko na akili yako timamu, unaaminiwa na Wakristo, uje uulize swali, unazungumzia habari za watu, sio dini. Huu ni udaku. Mada iliyokuwa hapa ni ya dini, sio watu. Kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Unauliza watu. Sisi ni watu wa nyuma kweli, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo umma zimepita kabla yetu nyingi tu. Maana yetu hapa tunauliza habari za dini, lakini huyu si mlaumu. 15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Harakisha basi. Hakulijua huyo. Mimi nilikuwa nakuwekea gia ndogo mtoto kwa sababu ya kilo zako na mimi tofauti.
15:15
Soma hiyo.
15:15 Wakorintho wa kwanza inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulishuhudia ya kwamba Mungu alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Twende. Safi. Ndio. Ndio. Ambaye Teremka sasa.
Ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safi.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Kama wafu hawafufuliwi, Maliza.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi. Endelea. Safi.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Wamefanyaje? Huyu anasimamisha aulize swali juu ya dini, anauliza watu. Sisi hatuko tabia ya kujadili habari za watu. Wakati mimi nasema vitabu visitumike, ni mikataba. Akatoa 42:10. Soma hiyo aya ya Qur'ani, twende 42:10 Qur'ani. Wewe unanielewa? Eti wewe kesho urudi. Kesho sirudi kwa sababu umri wako na elimu yako uwezani na mimi. Hata ukiniangalia katika mitandao na mimi wapi na wapi. Aha.
42:10.
Hata ninakwambia usije, unazungumza unafundisha nini hapa? Twende.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na kama mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad.
Safi. Safi. Na hadithi Pale katoa sira na hadithi.
Katoa sira.
Zile ni hadithi. Na mwangalie kijana kilo zake na viatu vyake, hatuendani, hatuendani. Hata nikisema najadiliana na huyu tangia amesimama hizo dakika zote ameonyesha Ukristo ni nini. Anasema Uyahudi, Wayahudi, Ibrahimu habari zake kubwa, mtoto 3:67 Qur'ani, baruani twende. Wewe hulingani na mimi, najadili na nini na huyu? Wapi kasoma huyu? Nijadiliane naye. Baruani 3:67.
3:67.
Kisha akae pale, mpeleke kukurubaka.
Ukimaliza hiyo alafu
Akae pale, hakuna kukimbiana leo. Inasemaje?
3:67 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Twende. Rudia tena.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ehe. Hakuwa Myahudi.
Hakuwa Myahudi.
Safi.
Wala hakuwa Mkristo.
Rudia tena Ehe.
Wala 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 hakuwa Mkristo.
Rudia aya. Rudia tena aya. Rudia aya tena.
Ibrahimu,
Wewe sikiliza vizuri, acha kuchati wewe. Ehe.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Safi. Hakuwa Myahudi.
Wala wala hakuwa Mkristo,
Ehe. Nani? Chungua hiyo.
Bali alikuwa mwongofu Muislamu, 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 wala hakuwa katika washirikina.
Ehe. Na Waislamu takili. Ehe. Safi. Hakuwa katika washirikina kijana.
Aya.
Tatizo ni kutokuvaa viatu. Elimu inaenda na viatu.
Dakika zako tano zimeisha.
Zimekwisha. Sasa ni kukuru.
Kuna swali upande wa Uislamu. Haya. Hebu tulia na mimi pia nirambe maiki kidogo.
Jamani, mwenyekiti unauliza
Bana. Bana Sheikh, njoo. Sheikh wangu bana, dakika zako tatu.
Rifa na beti, rifa na beti.
Umekataa? Haya. Kwani nafikiri ni wewe tu peke yako, huyu yuko hapa. Dakika zako tatu inshallah.
Langu ya jibu.
Haya, uliza.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani huyu kijana anaitwa Isaac. Isaac leo hapa kifo cha mende bro. Hauna chako hapa. Sasa ndugu zangu, mimi swali langu chepesi kabisa. Hao wanasema Ukristo ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani wanatumia Qur'ani kuitafsiri njia kwamba ni dini. Bimaana ndani ya Biblia mzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hakuna aya inayosema kwamba njia ni dini, ila Qur'ani, kwa sababu ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio wanatoa, wanajua kwamba kumbe dini ni njia. Kwa hivyo Qur'ani lazima isimiwe. Sasa mimi nakuwekezea swali langu, Wakristo wote duniani, ili uwe Mkristo lazima uwe na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, uamini Yesu mwana wa Mungu. Nguzo ya pili, uamini msalaba. Nguzo ya tatu, lazima ubatizwe. Sasa mimi nakuja katika nguzo ya pili inaofanya huyu Isaac aseme yeye ni Mkristo, inamwelekeza mbinguni. Uamini kwamba Yesu kafa msalabani.
Na imani ya msalaba imeletwa na viumbe watatu. Kiumbe cha kwanza anaitwa Yuda Iskarioti, kiumbe cha pili anaitwa Sheitani, kiumbe cha tatu anaitwa Petro. Swali langu, je, Petro, Yuda, Sheitani walikuwa ni dini gani? Narudia swali. Ili uwe Mkristo lazima uwe na imani tatu: uamini msalaba, ubatizo, Yesu mwana wa Mungu. Swali langu liko basically based katika imani ya pili, imani ya msalaba. Inasema kwamba bali msalabani Yesu kasulubiwa, tena akasema yote yamekwisha. Na imani ya msalaba aliyoleta kwanza ni Sheitani, akashirikiana na Yuda pamoja na Petro. Ili uwe Mkristo uokoke, lazima uamini. Je, mada ya leo ni Ukristo na Uislamu. Sheitani, Petro na Yuda walikuwa wa dini gani?
Haya, sawa, dakika zako tano.
Haya, njoo hapa.
Haya.
Haya, asante sana kwa swali lako ya kwamba shetani alikuwa dini gani. Tutamtoa kwa vitabu. Sasa hivi tutamuonyesha shetani alikuwa dini gani. Alafu mzee akija hapa ni viatu, atasema kama huna viatu huna elimu. Ina maana mkiingia msikitini mkiacha viatu nje kule msikitini hamna elimu. Umeelewa? Amesema ukikosa viatu elimu huna. Kwa hivyo ukiacha viatu ukiingia msikitini elimu huna. Kwa hivyo elimu kule msikitini huna elimu, na kutokuwa na elimu imekuleta mpaka hapa. Hiyo ndio matatizo. Halafu akatoa andiko likasema Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Asante sana kwa hilo. Hawa washirikina kina nani? 12:106 piga fafanuzi yake. Haraka haraka. Anasema Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Swali ninajibu kwa dakika 5. Niko na dakika 5 za kujibu swali. Kabla hazijaisha nitakuwa nimejibu swali. Kwa hivyo hata usiwe na shida, nasafisha mazingira, swali litajibiwa. Soma hiyo 12:106 fafanuzi wake. Haraka haraka. Anasema Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Soma hiyo.
12:106.
Ufafanuzi wake unasemaje?
Ufafanuzi tena.
Soma hiyo. Inasemaje?
Na haya
Na haya haraka haraka basi.
Inasema Na haya hata petu hapa tunayo,
Inasemaje? Hata hapa petu hela tena tuko nayo,
japo tunafuata Uislamu,
japo tunafuata Uislamu,
lakini tunaitia ushirikina pia.
Lakini tunatia ushirikina pia. Huyo alisema Ibrahimu hakuwa kwa washirikina, na huu ushirikina wenyewe ndio huo Uislamu. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Muislamu. Amejibu. Asante sana kwa hilo mzee. Anasema kuna elimu. Yaani wewe hujatosha. Anasema mimi naonekana TikTok. Kwani kuonekana TikTok ndio nini? Si kuna watu wako TikTok mpaka wako uchi kule TikTok ndio nini sasa kwa TikTok? TikTok kila mmoja anaingia, si shida TikTok ndugu yangu. Hata mimi TikTok unanipata, shida nini? Shida kule TikTok unafanya nini? Kama elimu za TikTok ndio hizi ambazo nafundisha hapa. Itafungwa hiyo akaunti yako mzee, nakuonya. Hiyo akaunti ya TikTok itafungwa. Ameuliza swali ya kwamba shetani dini gani? Msomaji, Asili ya Majini ukurasa wa 20. Amesema shetani na ngoja.
Hebu nikuweke sawa.
Haya, weka sawa. Weka sawa.
Usiruke. Swali langu liko hivi.
Likoje?
Ili mtu awe ni Mkristo lazima kuna zile nguzo tatu muhimu: Imani ya msalaba, ubatizo na mwana wa Mungu.
Twende.
Hiyo ukikubali tayari umekuwa ni Mkristo. Mimi nikasema, nikauliza swali, maanake sheitani akamshawishi nani? Yuda. Yuda naye shetani huyo kaenda mpaka kwa Petro, wakaunga kitu cha MOU ili Yesu akasulubiwa, nyinyi mkawa wa Kristo. Sasa swali langu nakuuliza, kwenye Biblia Sheitani maanake hiyo maneno iko kwenye wapi?
Naam.
Kwenye Biblia. Sheitani na Yuda na Petro au viumbe watatu walikuwa wa dini gani? Si madakilia.
Kaa utulie, usikilize majibu.
Biblia.
Yaani Yuda, shetani na Petro dini yao ni gani? Kwanza tunaangalia ili Yuda aitwe shetani ilikuwaje? Mathayo 22:3. Mathayo Mtakatifu 22:3 haraka haraka. Unajua wewe haelewi. Mathayo 22:3 soma hiyo. Mathayo Mtakatifu 22:3. Hapa hamna swali. Hapa hamna swali.
Mathayo 22:3 inasema,
Tulia nikuweke sawa. 22:3 nasemaje?
Akawatuma watumwa wake.
Mathayo 22:3. Luka Mtakatifu. Hebu badilisha Luka Mtakatifu 22:3 haraka haraka. Haraka haraka Luka 22:3.
Alafu fasta fasta basi nipeane majibu mimi nikae. Swali lenyewe ndio hilo. 22:3 haraka haraka.
Luka 22:3.
Ehe.
Swali lenyewe kubwa. Ah, jamani, shetani inasema shetani akamwingia Yuda.
Inasemaje? Ehe. Shetani akamwingia Yuda.
Shetani akamwingia Yuda Iskariote.
Ehe.
Iskariote naye ni miongoni mwa wale thenashara.
Kwa hivyo Yuda aliitwa shetani kwa sababu shetani yule kiumbe alimuingia. Sasa Yuda mwenyewe ni shetani yule kiumbe. Aliingiwa na shetani ndio akafanya ule ushetani. Lakini shetani mwenyewe dini yake ndio hiyo katika asili ya majini kwamba ni Muislamu na imeweka wazi. Kwa hivyo shetani ambaye ni Muislamu alimuingia Yuda ndio akafanya yale yote. Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo miongoni mwa thenashara hapa walikuwa Waislamu wengine.
Waislamu takbir.
Si wewe shetani.
Waislamu takbir. Takbir. Waislamu takbir. Waislamu tujione kwa ishara mkono. Waislamu, kama ni Muislamu unajivunia, nyosha tu mkono. Tumshike. Kama ni Mkristo unajivunia Ukristo, nyosha mkono. Weka maiki pale, weka maiki pale.
Sawa, acha niweke mambo sawa.
Mkristo nyosha mkono.
Bwana huku hiyo huwezi.
Haya, keti kakara. Unaona tena? Yaani hapa hapo leo kinataka vumbi hapo. Weka sogezeni kiti hapo. Mkristo yote wewe unajidai kuwa Mkristo, kaa pale.
Nani angalia yule jamaa wako wapi?
Huku kakara. Hapa anakuja na vitu vingine.
Yule jamaa yule mwingine yule aje asome.
Wewe. Yaani.